Una akili kweli mwanangu wewe? Ndio nini sasa kuja maskani kucholesha kama hivyo?
Tayari. Kidogo nyanyuka tusogeze.
Hivi dada, wewe ni mwenyeji hapa eh?
Ni mwenyeji kidogo lakini sio sana, na kama miaka 2.
Miaka 2? Wow, da. Natumai utakuwa unayafahamu mazingira ya huko vizuri sana, sababu wengine ndo kwanza ni wageni.
Kwa wastani kidogo, ila sio sana. Tunaelewa tena harakati zetu hizi.
Ah, kweli bwana. Ah, unajua mimi kidogo nimepata kazi, lakini sasa sometimes nachelewa kurudi nyumbani, narudi usiku. Muda mwingine naogopa. Sasa sijajua changamoto za huku ni zipi hasa.
Kwa hiyo kazi yako unaondoka asubuhi unarudi usiku?
Mara moja moja, si unajua tunaishi Uswahilini, tukisikia vigoma sometimes, tukisikia nini tunaenda kupiga piga ili tupate hela tuingize kidogo.
Usalama wa hapa mtaani kwetu sio mzuri kiukweli, yaani pamechafuka. Pamechafuka, ni mtu mmoja tu lakini anauchafua huu mtaa, sijui hata nikuelezee vipi, ila sipendagi kuzungumza sana. Kuna muuni huyo anaitwa Lugojo, sio Lugojo, yaani huyo kashindikana hadi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe ukimpelekea kesi yake, mwenyekiti anakimbia. Sasa kama mwenyekiti mwenyewe serikali za mitaa ile pale ndo kaibeba mkononi imemshinda, sisi raia tuna nini?
Hii hatari.
Hizo ruti zako za usiku dadangu punguza. Akija akikuingiza kwenye 18, yaani hata kukubaka na kubaka kwake ni kawaida tu. Na hakuna kituo chochote anachopelekwa akasikilizwa.
Na kuna binadamu hawana huruma naona sasa hivi. Sasa mimi nikiacha kufanya shughuli zangu nitakula nini shoga yangu?
Sasa mimi mwenyewe hapo unapoona saluni nafunga saa 12 mapema. Nikifanya masia nakuta vitu vyote vishabebwa. Haya, tunaenda kulala saa 12. Niseme nikae saluni ndo natafuta hela sana. Paka mwenzangu.
Au huyo mwenyekiti anapewa hela sana.
Hapo sasa sijui.
Atakuwa anaongwa labda.
Sijajua shoga yangu.
Hatari. Ila yataisha tu.
Ndio tunaomba Mungu mwenzangu, maana usalama kwetu ni mdogo. Ila hiki kiwigi chako shoga yangu original nimekipenda bure.
Ah, nitengeneze sasa. Ili hata wengine watakaponiuliza nani kakutengeneza kidogo tunasapotiana, si unajua tena eh?
Kwa kweli.
Huduma yako nzuri nimeipenda.
Karibu.
Asante.
Urudi tena kwa mara nyingine utakuta nzuri zaidi.
Usijali.
Asante.
Sawa, lakini zingatia kuhusu pesa yangu, sawa? Maana sio kawaida yangu kukopesha, lakini kwa vile wewe umekuja taratibu umenielezea, ndio maana nimekukopesha. Usije ukaniangusha, sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma. Ah, Salma, karibu eh.
Haya, asante.
Nimekufata we mamba, nataka unijue leo, si unataka kuchambwa, ngoja nikuzingue leo.
Ehe, shoga uyoga. Vipi kudandia treni kwa mbele, hukujua kama kuna kupalamiwa?
Chefu bibi ovyo. Tena chefu nipitie mbali.
Ehe, yani tuweke oda sisi kuja uchukue wewe. Mwanalizao usiokuwa na haya. Tafuta ubunifu wako bibi. Shughuli za wakubwa zitakupwaya. Mbona vitakupwaya?
Naona unijui vizuri, si ndio?
Nisikilize kwa makini wewe bibi. Yaani hili ni jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo ukija uje umejipanga. Tena uje umejipanga miguu yote miwili, maana ukija mguu mmoja nahisi nitakuchafua. Alafu nisikilize wewe uliokomaa kuanzia sura, unyayo, yaani umekomaa kote mpaka sasa mpaka umekomaa una hata haya. Mwanamke ovyo chefu.
Wewe umemaliza kujivinjari, umemaliza kuyaropoka. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Toka toka.
Kutwa umbea tu, majungu na fitina, hauniwezi kama unaweza pima. O umbea tu, majungu na fitina, hauniwezi kama unaweza pima.
Wanige kitu iko babu.
We babu, vipi? Kitu gani unataka? Nipe hela nikupe kitu.
Kwa babu ukisa cho 200 chako unanyima kitu iko.
Babu vipi eti 200? 200 unachukulia hizi ama unachukulia poa ama 200 ndio inaniweka hapa maskani, sijui unanielewa. Alafu mwanangu wewe nakuangaliaga sana, sijui unachukulia mimi mtoto wa kike sana, unaniweza. We vipi we babu?
Sema unazingua sana mshikaji wangu.
Jegeje nitembezee kitu unanichanganya.
Kama askari mnacholesha mambo kibao. Nagombania nini na magana vipi mtoto wa kiume time moja atakayojiongeze 200. Wewe. Wewe. Una akili kweli mwanangu wewe? Ndio nini sasa kuja maskani kucholesha kama hivyo?
Yaani najikuta wasela, kumbe wasela kunguru.
Ah, sasa la kunguru sema kama hivyo umeosha stimu ujue. Unajua niko wapi muda ule? Mimi niko zangu ndia kwa maana kusharukani tunaruka viunzi tu tunajua zile kuna huku tunajua zile. Wewe umekuja umeosha stimu machizi bote wanangu wamekimbia. Uchawi nini sasa kama hivyo?
Yaani mimi nimekuja hapa baadaye hata uniulize na shida gani, yaani wewe unafika tu kunifokea hata uniulizi kwa nini.
Basi tena mdogo wangu naacha mapepe sasa. Eh? Mbona kwa hivyo? Ndala mkononi, kijola chom chom, yule chom chom, uchawi nini sasa kama hivyo? Eh? Umebakwa? Eh, nani akukinda?
Yaani mimi nilikuwa nimeenda dukani nikakununulia wewe sigara zako na vitafunio nikuletee. Ghafla kaja yule rangi tatu na wenzake wakaanza kunipiga, wamenipiga mpaka wamenichania dera langu.
Hey! Oya. Ulisikia wapi? Malkia anakandwa, Malkia anapigwa. Eh? Unang'atana kama nani angetatu kama nani yani anapiga mdogo wangu? Eh, kwenye utawala wangu hii kama nani yani? Kwanza wewe rangi tatu kwanza mwanamke mwanaume.
Mwanamke.
Hii kwa wanawake ndio ameukinda wewe.
Wapo wengi sasa.
Ah, mimi sijaona hii. Hii mimi sijaona. Mdogo wake mjegeja, 47 yani 47 anakandwa. Wae, sikiliza kumaanisha. Nipeleke kwa huyo chura kwanza. Eh.
Twende ni mtaa huku.
Mtaa huko usio sasa sikiliza. Naenda kumpiga spako nyingi nyingi. Unajua? Na hizo sigara atatoa na kila kitu nampasa. Tuondoke unga mdogo wangu.
Mwenzako chizi akili zangu fyatu, sichekeshagi mwenzio. Kama unijui mi ndo rangi tatu, kawambie na wenzio. Kutwa umbea tu, majungu na fitina, hauniwezi kama unaweza pima.
Miza bwana. Kama hutaki siuache au sijakulazimisha.
Umbea tu, majungu na fitina, hauniwezi kama unaweza pima.
Cha.
Kaka, watu wenyewe ndo hawa hapa.
Sasa sister mwanangu hivi vinuka mkojo tu hivi hapo anashinda kuvibaruza hivi. Vitoto vidogo tu hivi.
Walikuwa wengi.
Ah, walikuwa wengi walikupiga mande. Je, vinuka mkojo UTI. Mnanichukuliaje kwanza? Eh? Naongea na nyinyi mnanichukuliaje? Utaalamu jegeje mnampiga mdogo wangu mimi? Sikiliza. Umesikia sister? Nataka niwaonyeshe. Wewe, simama juu. Simama juu. Shamba, simama juu. Chura. Rudi. Ah? Nimekuwa siku hizi au sio? Na mmekuwa? Mmekuwa siku hizi au sio? Sikilizeni nyinyi. Nishawaambia huyu malkia huyu. Hataki kuguswa wala kutoka kitu chochote.
Kaka umepigaje hapo?
Kama misomisondo tu.
Anza na
Sikiliza. Kumaanisha piga magoti. Shamba wewe.
bado mwenzao mmoja hapo.
Mimi mkojo umenibana nitakuza choo.
Tulia, mkojo anijikojolea hapo hapo. Wasinichachize. Wanapiga sister yangu.
Mimi simjui.
Umekuwa umjui huyu? Sema, mwenzani yuko wapi? Anakuja.
Anakuja.
Sasa sikiliza, sikiliza, tulia, tulia. Huyu malkia huyu atakaye kupigwa wala kuguswa. Oh, tena nikisikia siku nyingine.
Nyie simseme alipo mwenzenu au mpaka tuwafanye chakula. Semeni.
Anakuja. Oh, nyie sikilizeni, huyu malkia hatakiwi kuguswa wala kupigwa kwenye utawala wangu. Kwa shamba mjatoka, mwenzenu yuko wapi? Sema.
Kaka, mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Leo nipiga kanishania kijola changu.
Hey, yaani sio kukuchania kijola tu. Yaani wewe nitakupiga leo, nitakupiga kesho, mpaka kesho kutwa. Ikibidi na ukoo wako mzima. Ehe, wewe kisha kwimbi. Nishakwambia nini kuhusiana na hapa kwangu? Nishakwambia marufuku kukanyaga hapa kwangu. Au umefuata ugali? Au umefuata nini kwa mfano? Wao wajikuta nani? Eh? Ehe. Na wewe mbona wanitumbulia ni macho?
Umesikia mwanamke? Mwana kutoka jinsi ulivyo skatingi zako. Unaendana kabisa na mimi, yani si unajua zile. Unafaa kabisa kwa mtu wangu. Au unasemaje?
Pishe.
Pisha vipi basi tulia basi na wewe barua pepe. Mchana kwa huko umelewa mtungi mtungi. Sema sio kesi. Nini? Ah, mimi sitaki mtungi. Ah, hapa nyinyi nimeshakula skanka zangu shakula midomo niko mbwi. Ah. Kwa tunafanyaje mazingira nilivyokupangilia ndonga? Tunataka mtaani tukaishi.
Ah.
Nini sasa? Mimi nakupenda ujue, tulia basi hata mapepe nayo. Mambo yashakuwa mengi.
Ananiiba! Ananiiba!
Naleta basi.
Kaka. Ye, mbona uongei?
Umesikia sister? Afanya tupike tu, mambo yashakuwa mengi, tushaharibu yani.
Ah. Ah.
Ondoke sister tena, mbona kama ah.
Boy. Tomboy vipi kwani? Wewe unasemaje sasa kwa mfano? Yaani wewe mwenyewe mchumba kama unajiweza njoo.
Okay.
Wewe unanionaje labda kwa mfano? Njoo, kubali zako.
Twende.
Alafu na kwa nini mnakaa kizobazoba hapa nyumbani? Mshaona uko wako mzima. Muone kwanza ulivyo. Huyu vipi huyu? Ah, kubabake yani. Wewe nikikuona tena wewe.
Jamani, acheni kwanza hizo kelele kwanza.
Ulikuwa wapi tunapita?
Mwenzenu mgongo kaka.
Tabia yake huyo rangi tatu, na kikundi chake cha watu watatu, kwenye vigodoro umkosi rangi tatu, kulewa pombe kuanzia kreti tatu, amepagawa huyo, amechachawa huyo.
Nenda kazi kizoba. Yaani sio kama nyani simangi tatu.
Tomorrow I leave the department. Therefore.
We Kidawa. Oya, njoo sogea chapu. Ni kwamba unisikie au? Aya, njoo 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 njoo, shuka chini, shuka chini. Njoo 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 chapu. Jamani chapu. Ehe. We kahaba wa mtaa. Siku ya ngapi leo hujaleta pesa ya mchezo? Na unajua kabisa kesho kutwa anatoka mtu.
Amna dada rangi tatu.
We koma wewe kahaba. Nani dadako? Hivi kwa unavyoniona mimi hapa, kuna kitu chochote nafanana na wewe? Alafu usijisaulishe, usinizeeshe, maana sina mdogo kama wewe. Chapu, nataka changu.
Nitakuletea nawe jamani.
Nataka changu bana. We vipi ishi?
Basi punguza sauti, bwanangu atasikia. Alafu unajua kabisa amenikataza kabisa habari za mchezo hizi.
Oya. Kwa hiyo oya. Oya.
Nini shida?
Amna.
Wewe nauliza kuna nini?
Amna. Yule pale amekuja kunilalamikia kwa sababu sijaenda kwenye shughuli yake. Si unajua kipenzi changu umenikataza mambo ya shughuli. Kwa hiyo mimi sijaenda, ndio maana amekuja hapa kulalamika.
Na mbona nilisikia kishindo?
Amna, ilikuwa ni ndoo tu.
Hii si ndio umeishikia mkononi na ikiwa na maji?
Ah. Ilikuwa ni kopo. Bana, hebu niache naye bana, mimi siko sawa.
Amepagawa huyo, amechachawa huyo, ukimchanganya huyo, anachokufanya we mi sijui. Rangi tatu aogopi serikali, rangi tatu anavuta sigara kali, rangi tatu wenzake hawachimbari, ukimchokoza wanakuletea shari.
Shuga yangu. Unajua kazi yako ni ngumu.
Kazi yangu ngumu kivipi sasa na wewe? Au ushaanza kuwa mzembe?
Yaani wewe unilipi afu unachukulia laini eti eh? Yaani leo bado kidogo nipigwe mtofali wa kichwa. Uliza na nani?
Na nani?
Na baba wenu wa kitaa.
We, usitake kuniambia rangi tatu nataka kukuua.
Yaani bado kidogo kama usiponikuta nanili monchwali, ungenikuta ICU.
Shoga yangu na wewe sio ICU. Sema ICU.
Umeanza.
Ah, na wewe shoga yangu sasa hivyo tu ndo umenuna.
Unaniuzi bana.
Amna bana, kaa. Afu shoga yangu, kwani nani amesema akulipi? Mimi nakulipa ukimaliza tu kazi yangu. Chako kiko hapa.
Nakupendeaga hapo. Sawa basi. Ila mimi mwenyewe sijalipa mchezo nina wiki sasa. Hapa nasubiri watu wawili. Wakishindwa kupokea tu, Juma atakuwa kashavunja uaminifu. Na mchezo wako ndio utakuwa habari ya mjini upo.
Bravo, bravo, bravo ndugu wangu. Yaani hapo sasa ndo shakuwa kijana.
Sasa nini tena? Nani bravo wakati mimi kidawa?
We nawe. Bravo namaanisha nimekusifia.
Haya shoga yangu, ngoja mimi niondoke. Maana shemeji yako asiponikuta sipo.
Utakuwa msala. Kwanza asubuhi bado kidogo tu anisanukie.
We.
Ah, mzangu mimi naenda.
Ah, sasa we nayo unaenda wapi na wewe hata hujanimalizia ubuyu wa Zanzibar ulivyo mtamu.
We vipi napokwambia na wewe unielewi? Cha muhimu tu nataka pesa yangu. Baadaye tusije tukaonana wabaya. Kwa heri.
Usijali, usijali shogangu.
Oya wewe Shankupe, toka humo ndani.
Huyu anampenda yule, yule naye anamtaka yule, yule kafumaniwa kule. Ama kweli mapenzi ni shule, visa vya uchambanaji, mapenzi ya udangaji, mtumiwa kawajaji, umbea kwao ni kipaji, huo usela kufumania kuna kera, eti yule kavaa dela, kisa kutamanisha masela tu. Yeah. Bado bado na visa bado bado mikasa bado bado maugo